Sasa Mheshimiwa Abdul Ghaffar Idrisa Juma na atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanahamisi Said Kasim.
Mheshimiwa Spika, naendelea kukushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kama desturi yangu kutokana na neema hii ya uhai na afya ambayo mara nyingi tumeendelea kupewa. Mimi ningependa nichangie haraka haraka katika wizara hii, katika hotuba hii ya budget kuhusiana na masuala haya ya utatuzi wa masuala ya muungano. Niipongeze sana ofisi ya Makamu wa Rais kwa namna ambavyo imeendelea kupambana na masuala ya muungano na wakafanikiwa kutatua baadhi ya changamoto za muungano, hasa hizi tano ambazo zimesemwa katika budget. Lakini mimi nigusie hasa hii yenye kuhusu gharama za kushusha mizigo bandarini. Mheshimiwa Spika, muungano huu pamoja na faida zake, kama alivyotangulia kusema wachangiaji wenzangu, changamoto zitakazokuja kujitokeza kwa umri wake, namna ambavyo wananchi wa upande mmoja wanafaidi fursa za upande mwingine kwa usawa ama katika nafasi ya kupeana fedha kwa sababu ni muungano. Mheshimiwa Spika, Zanzibar ina watu wasiozidi 1,600,000 kwa makadirio. Lakini Dar es Salaam tu peke yake, ambayo ndio geti kubwa la watu wenye kutoka upande wa Tanzania Zanzibar kuingia upande wa Tanzania bara, ina watu takriban milioni 5 kuelekea milioni 6. Kwa Mheshimiwa Spika, utaona namna gani potentiality ya soko la kibiashara ilivyo kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, hasa kupitia geti la Dar es Salaam. Nipongeze sana kwa hatua hii, lakini iendelezwe haraka ikareflect kwa wananchi wetu kama walivyosema wenzangu. Mheshimiwa Spika, muungano huu upo ambao muungano huu na utatuzi huu unaweza ukaleta ufumbuzi wa kurahisisha biashara, lakini muungano huu ni wa watu. Mheshimiwa Spika, mimi nakuthibitishia, sijafanya utafiti lakini ni uhakika, zaidi ya 70% ya familia za wananchi wenye kuishi Zanzibar tuna ndugu zetu upande wa Tanzania bara moja kwa moja. Mimi binafsi yangu, baba na mama yangu anaishi Tanzania bara. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ninayahitaji katika kuunganisha. Kwa wakati wakitatua masuala ya kibiashara na watatue masuala ya kiubinadamu moja kwa moja. Haifurahishi hata kidogo. Mtu anatoka Zanzibar amebeba sukari kilo 5 tu kwa ajili ya kumpelekea mzazi wake au jamaa yake Tanzania bara, akifika pale bandarini anaharasiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, wakifanya utatuzi katika jambo hili isemwe wazi, Wizara ya Muungano ikaweke bango pale bandari ya Zanzibar, iweke bango pale bandari ya Dar es Salaam, waseme sukari mwisho kilo 1, ama usibebe kabisa, ishia huko huko. TV usibebe kabisa, ukibeba fuata taratibu hizi za kibiashara. Kwa ningetamani waseme pamoja na kuwapongeza kwa haya waliyofanya. Mheshimiwa Spika, nizungumzie suala la TASAF. Zanzibar ina shehia 338. Mpaka sasa shehia 204 ndizo ambazo zinapata ruzuku ile kwa watu wa kaya maskini. Ninatambua katika bajeti hii ilivyosomwa kuna mnyanyuko wa shehia. Miongoni mwa shehia zitakazonufaika ambazo zilikuwa hazipati ni zile zilizopo katika jimbo langu la Mtoni. Mheshimiwa Spika, jimbo langu lina shehia 5. Shehia 3 zilikuwa zinapata msaada wa kaya maskini. Shehia ya Sharifu Musa na shehia ya Kwagoa zilikuwa hazipati. Mimi ninatambua katika bajeti hii shehia hizo mbili zimeenda kuonekanwa, lakini ninatambua pia si shehia zote 338 za Zanzibar zitakwenda kumulikwa na mradi wa TASAF katika awamu yenye kuendelea. Ninaomba sana serikali yetu hii iendelee kutunisha na kutafuta uwezo wa mfuko wa TASAF ili shehia zote 338 katika visiwa vya Unguja na Pemba zinufaike na mradi huu wa kunyanyua na kuziwezesha kaya maskini. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, tulipewa semina wabunge kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema kuhusiana na mfuko wa jimbo kwa kule Zanzibar. Natamani semina hiyo hiyo pia wakapewe wale wasimamizi wa fedha zetu kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, tujue sisi tumeambiwa mipaka yetu ya fedha hizi na wale wakaambiwe kwamba mipaka ya fedha hizi za mfuko wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ni huu, ili tukienda kuongoza vile vikao vya matumizi wasije wakaona labda tunawaingilia katika baadhi ya mambo. Kwa kumalizia, napongeza sana jitihada zinazochukuliwa katika kutoa elimu, lakini pia mfanye tathmini ya elimu mnayoitoa kuhusu muungano. Je, inakidhi mahitaji ya kisasa ya mabadiliko ya teknolojia? Mnaweza mkatoa elimu lakini bado ikawa haiwafikii watu wengi, kwa sababu bado tunanung'unika sana kuhusu muungano kuliko neema zake. Na Mheshimiwa Spika, nilikieleza kiti chako na bunge hili raha za muungano. Mimi ni mmoja wa wanufaika, maana mke wangu ni Mchaga wa Rombo. Mbona mambo mengi mazuri? Mheshimiwa Spika, kama elimu inatolewa, taarifa zinakwenda, sasa fanyeni evaluation namna mnavyopeleka elimu na mabadiliko ya teknolojia. Ningetamani kila tunapopita tuone tunauzungumza vyema raha za muungano. Mheshimiwa Spika, unaona changamoto inayojitokeza visiwa kuanza kuliwa.
Hatutegemei visiwa vyetu vije vifutike, lakini kama mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni yakiendelea, ni lazima athari ya kupotea visiwa itatokea. Tutakwenda wapi? Tuyaseme haya wazi sasa. Kama muungano unatupa fursa ya kutembea, unatupa fursa ya kujenga na kujiandaa, kama yale tunayotaka kuyazuia yakishindikana, tuweze kuishi upande huu bila bugdha yoyote. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii, naipongeza wizara hii, naendelea tukuishajiisha. Shehia 338, tuko katika shehia 204. Sasa mmeongeza jimbo la Mtoni, mkimaliza shehia mbili sina kesi na nyinyi, lakini Zanzibar zitimie shehia zote 338. Zanzibar tuendelee kula raha na kufaidi muungano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Abdul Ghaffar Idrisa Juma, kwa kweli umechangia vizuri sana kuhusu muungano. Maanake sasa mtu unakaa hapa toka Zanzibar Dodoma miaka 5 hata kupata mtoto wa kigogo kawa hamna. Dada zangu wamekaa tu hapo, wavusheni bwana waende visiwani huko tuimarishe muungano.